Dr. Tulia oye! Kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Homsa Raiton Mwashilindi, sio Hosea. Nadhani wanafunzi wenzangu asilimia kubwa mtakuwa mnanifahamu, na hawa Tulia Trust asilimia kubwa wananifahamu kwa sababu ni ndugu zangu ambao nimetoka nao mbali sana. Anayejua ni Mungu tu, nyewe wengine hamwezi kujua. Kwa namna ya kipekee mimi kwanza ningependa kuwashukuru Tulia Trust kwa mara nyingine, kwa sababu najua hii sio mara ya kwanza kuwashukuru nyinyi, kwa sababu tumekutana zaidi ya mara moja na sio mara mbili, ni zaidi ya mara hizo. Kwa upekee kabisa ningependa kuwashukuru wageni mliotoka Nigeria mpaka kuja hapa leo kwa ajili yetu sisi pamoja na wenzangu ambao wanatokea katika mazingira magumu. Naweza nikaamini kwamba hawa wanatokea katika mazingira magumu zaidi yangu pengine, lakini hata mimi mwenyewe natokea katika mazingira magumu zaidi. Na kwa hapa shuleni wengi huenda hawanijui sana, labda kiivo huenda wanajua kwa sababu mimi nacheka na kila mtu, naongea na kila mtu, lakini hayo sio ambayo yamenileta hapa kwa sasa, sio lazima tuyaongelee hapa. Kitu kingine, nawashukuru walimu. Kwa hiyo mimi kiufupi, lakini sasa ni washauri wanafunzi wenzangu, naomba tusome, yani mbali na kuachana tusome ya pamoja, na nyie msome kivyenu vyenu. Huenda labda hapa shuleni kila mtu kuna namna anayonichukulia yeye, sio wanafunzi tu, mpaka walimu kuna namna wanaonichukulia labda kwamba mimi ni kijana wa ovyo, lakini ndivyo sivyo. Narudia tena, ndivyo sivyo. Lakini yote kwa yote, tarehe 22 tunaanza mitihani, huenda matokeo yanaweza yakaamua. Mbali na hilo, napenda kuwashauri kwa sababu kwa wasionijua vile vile mimi ni mshauri hapa shuleni, na bahati nzuri mwalimu wangu wa ushauri yupo hapa mbele, namuona, aliyenipa hiyo nafasi ya kuwa mshauri hapa shuleni. Kwa hiyo yote kwa yote huenda tutashauriana sana. Ndio. Kwa hiyo mimi nawashauri wenzangu ambao mnatokea katika mazingira magumu kama mimi, pengine mazingira magumu kuliko mimi, nawashauri msome. Hasa nyie ambao mpo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tatu, nawashauri msome. Kwa sababu mimi ninavyosikia, ila bado sijaamini, najua mazingira ya kidato cha kwanza mpaka cha nne ndo magumu kuliko kidato cha tano mpaka cha sita, japokuwa sina uhakika kwa sababu, ila inawezekana ni mepesi Kwa sababu tunaendelea kwenda, tutafika tu nchi ya ahadi. Kikubwa Mwenyezi Mungu yupo na anatusaidia. Yote kwa yote, nipende tu kuwashukuru, asanteni.